Safi kabisa.
Historian Asila Mohamed.
Safi.
Historian Sherard Michael.
Safi.
Historian Teresia Charles.
Bravo.
Historian Brighton Ladislaus Mwanjila.
Safi kabisa.
Historian Asla Nafi.
Wow.
Historian Shedrack Francis.
Safi kabisa.
Historian Grayson Norbert Kobelo.
Bravo.
Historian Grace Jackson Majuri.
Safi.
Historian Ismail Salum Makolo.
Safi kabisa.
Historian Butaina Jafari.
Safi.
Historian Neema Zawadi.
Safi kabisa.
And historian Haris Hussein Haji.
Fashion show wale. Fashion show.
Pale ndani ya 18.
Kae tayari.
Mbona tegemea nini?
Tuko nyuma ya muda sana.
Ndio.
Wale wa fashion show wajiandae.
Wakati huo fashion show akijiandaa, wewe
Tayari
historian yao, wataalamu wa historia huwadanganye kuhusu future.
kabisa kule waliko, tutawaita kwa makundi yao.
Ndio. Ehe.
Tutaanza na wale wanaowakilisha eneo la umisi.
Eh.
Misi wetu kita ngoma hapo, anapita misi huyo hapo.
Eh, eh.
Tayari.
Mama wewe.
We.
Eh, eh.
Tayari mpaka kule.
Sawa.
Hajakuona mgeni rasmi huku. Misi Masasi huyo.
Wewe. Ah, ah.
Hatari.
Ehe.
Kazi tunayo.
Wewe. Eh, eh, eh. Eh, eh.
Anarudi namna hiyo.
Asante.
Misi wetu anarudi.
Anarudi kukaa. Twende misi, twende. Twende, twende, twende mama.
Wacha we.
Cheki anavyotembea. I say. Ah! Asante, asante, asante.
Asante sana.
Kila moja.
Matron.
Ita kundi jingine twende.
Yes. Wengine ni Miss, Mr.
Kundi jingine.
Twende. Wako serious. Mr. and Madam.
Eh? Wewe.
Walimu hao
Wako serious.
wameandaa masomo,
Hapo kama hauna A kichwani wanakuwekea.
sio mchezo.
Kama hauna A wanakuwekea.
Mwalimu wa hisabati ana fimbo
Mwalimu kwanza hacheki na wowote. Eh?
sita, dokta na nesi hao sasa,
Mimi naumwa. Mimi naumwa. Mimi naumwa, naomba niwaone.
dokta na nesi sio mchezo.
Eh, eh.
Namna hiyo utawaambia nini sasa?
Hapo ni sindano tu.
Twende, pigwa sindano tu
Yaani hapo ni sindano mwanzo mwisho.
mpaka ukome.
Eh.
Namna hiyo wanageuka safi kabisa kabisa.
Eh. Wanafikiri labda mgeni rasmi anaumwa. Haumwi jamani. Mgeni rasmi haumwi, basi turudi. Eh.
Asante sana. Wakati huo sasa, wakati wao wanarudi, basi ustaz na ustadhati watapita mbele na ustadhati yao.
Ndio. Ustaz?
Safari ya madrasa hiyo sasa.
Hello Sheikh. Assalamu alaikum.
Safi kabisa. Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Eh, eh. Eh?
Hatari.
Eh, eh. Kama umefika Omani,
Hatari.
waenda kumwambia tu mgeni rasmi jamani.
Akasema safi kabisa.
Eh.
Wakapendeza wano.
Asante ustaz na ustadha.
Wakati wao narudi, basi padre na sister nao ni wanataka
Ndio. Rudi. Jamani wazazi, mmetumeona ukumbi hata kuwatunza mwatunzi. Si mrudi kuliko kutoka sasa.
padre na sister.
Eh. Ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani.
Kama mbinguni, utupe leo mkate wetu.
Ehe. Kama una dhambi unaenda kutubu.
Hapo mapepo yanakemewa.
Eh.
Namba hiyo.
Asante Faza. Faza huyo. Ah, naomba nimshike mkono mimi nipate upako ndugu yangu.
Akina kitima hao.
Eh.
Safi kabisa.
Ninahitaji upako.
Namna hiyo.
Faza.
Wakati wao narudi, basi aliandaliwa kwa vazi. Namna hiyo.
Wewe
Wote ni mchumba hiyo.
hacheki na mtu yoyote. Ukizingua anakuzingua. Hapana huyo. Hata mimi sina kosa jamani.
Safi kabisa, mwamba huyo. Zamu ya mpishi apite mbele sasa.
Mpishi.
Mpishi
Na hapa tumeanza kuhisi njaa.
hatari.
Ehe.
Makofi kwa mpishi. Ana wali wetu.
Mpishi wetu huyo hapo.
Bunda, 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 bunda lipisha.
Kapendeza kweli kweli.
Anatembea na wali wetu.
Lakini asije akafiki mgeni rasmi amekula usi.
Natembea na wale wetu na maana marehemu, marehemu.
Safi kabisa. Unapendeza.
Safi.
Alete bena wale wetu si marehemu mtarajiwa.
Apite mbele mwanasoka, mchezaji mpira.
Ehe. Elimu Mpanzu au
Mchezaji mpira, kuna pilot anarusha ndege.
ehe.
Kamanda huyo hapo. Pilot huyo anarusha ndege, sio mchezo.
Huyo hapo. Ndio. Sasa.
Mambo ya Air Tanzania. Safi kabisa namna hiyo.
Safi.
Hapa kila fani ipo.
Hawa ni wataalamu wajao hao. Nchi yetu haijapungukiwa na kitu, na watoto ni hazina ya nchi yetu.
Safi kabisa.
Wazazi tuendelee kuwatunza, tuwalee katika maadili yaliyo imara, ili nchi yetu isipoteze hazina yake.
Mwisho safi kabisa.
Sasa mbona Yanga wawili, Simba mmoja.
Mwisho kabisa apite wachezaji mpira, na hapo
Ndio.
Aliandaa shabiki wa Yanga.
kuna timu ya Simba na Yanga,
Kuna elimu Mpanzu hapo.
na tarehe 16 tunakiwasha.
Yanga anakula tano.
Haki ya Mungu, tutaonana.
Tunakula tunapiga tano mtu.
Simba na Yanga wapite mbele sasa. Namna hiyo. Yes.
Simba tu ya wajanja hiyo. Wana Simba mpo?
Mama ndio. Na imejieleza kwamba Simba ni
Wana Simba mpo? Simba ni timu ya wajanja.
imeshajieleza tayari.
Ndio. Hao ndio wanaiwakilisha nchi yetu kimataifa.
Safi kabisa.
Yanga hamna kitu.
Hayo ni mawazo yako. Tarehe 16 kazi mnayo. Tumeshazoea ni mara ya 6 mfululizo sasa.
Msijidanganye.
Tunajipigia tu.
Msilete kipengele lakini.
Safi kabisa namna hiyo.
Wako shapu.
Vijana wetu wa soka hao. Safi.
Safi.
Nakuona Mzize. Asante. Na wote wamependeza hawajapendeza?
Wamependeza.
Makofi na vigelegele kwao tafadhali.
Tuwachapie
Paka chini, paka chini. Waruhusu basi waweze kuondoka. Basi wasaidie.
MC namba moja.
Yes.
Kulingana na muda,
Ndio.
kuna kundi moja hatujaligusa.
Ndio.
Kundi la IT.
Okay.
Wataalamu wa kompyuta.
Samahani kidogo.
Ndio.
Nimepokea maelekezo. DJ kamata. DJ kamata. Nimepokea maelekezo kwamba ustadhi na ustadhati wana dua yao na kupiga hapa. Yaani Qur'an na kupigwa hapa sasa hivi.
Wewe.
Na kwa kuwa ni mambo ya Mwenyezi Mungu, sisi ni nani tukatae? Matron, tuelekeze ni nani anayehusika na kupiga Qur'an, tuweze kumkabidhi aweze kutupigia Qur'an hapa.
Hatuna nafasi hiyo. Basi tuwapatie. Ustazi huyo hapo.
Huyo kulia kwako huyo.
Gope. Piga Qur'an.
Jina langu naitwa ni Balkis Karim Musa, natokea Masasi. Jina ya shule yangu ni McDonald. Jina ya nchi yangu ni Tanzania. Nipo hapa kueleza dini. A'udhu billahi minashaitani rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin.
Amina. Asante mtoto.
Makofi kwake tafadhali. Hayo ndio malezi ya McDonald Pre and Primary School.
Shule iko vizuri.
Basi na yeye ana jambo lake.
Pastor, twende afu tena ni wa Yanga.
Kwa jina naitwa Thomas Peter, natokea Masasi. Jina la shule yangu McDonald, jina la nchi yangu ni Tanzania. Nipo hapa kueleza dini. Tutasoma katika kitabu cha Zaburi 121. Kinasema hivi: nitainua macho yangu nitazame milima, msaada wangu utatoka wapi? Msaada wangu uko katika Bwana aliyeumba mbingu na nchi. Amina.
Amina sana. Haya.
Makofi kwake tafadhali.
Jamani, tuwapigie makofi na vigelegele vingi sana watoto wetu.
Wametupiga chini ni namna hii. I say, kwa kweli uongozi wa shule tunaupongeza kwa kuwakuza watoto kwenye maadili kiasi hichi.
Ndio.
Tuna imani hawa ni mfano tu, lakini hao wote wanapitishwa kwenye mafunzo kama haya. Kwa nini uhangaike mwanao kumpeleka shule ya mbali wakati hapa Masasi ipo shule kali kama hii?
Ndio.
Makofi kwa shule ya McDonald tafadhali. Rejea pale ili tuweze kupata picha pamoja. Picha pamoja.
Most of them are laptop computer and desktop computer. And there are main parts of computer, which are hardware and software. Thank you for listening me. I would like to welcome my fellow IT for more clarification about the main parts of computer.
Asante.
Good afternoon, high table, parents, teachers, and my fellow pupils.
Good afternoon.
My name is Nasir Said Wahab. I'm here to continue my fellow IT. He ended by saying that there are two types of computer, which are hardware and software. I would like to continue with hardware. These are seen and touchable parts of computer. Example of these are mouse, keyboard, monitor, SU, and UPS. I would like to continue with software. Software, these are programs that tell the hardware what to do. There are two parts of software that are system software and application software. I would like to start with application software. I would like to start with system software. System software, these are
To the four function of a computer, which are input devices. These are devices that used to enter data information in a computer. Examples of input devices. These are keyboard and mouse. And next one is processor devices. These are devices that used to process data, and this processor devices is found in SU.
Parents, teachers, and my fellow pupils.
Good afternoon, how are you?
I'm fine. My name is Nora Christian Makiao. My ambition is to be IT. I would like to explain about computer network. What is computer network? Computer network is the system that refers sharing different resources from different areas through the network devices, such as able, modem, and switch. A computer network is found the various technologies that can be done in but that can be done by that can be formed by through network is connected to or more device, is connected to or more computers purposely is of communication. Types of computer network. There are various types of computer network which are local area network and wide area network. Thank you for listening me. I would like to welcome my fellow IT for more explanation about local area network and wide area network. Thank you.
Kwa ajili ya mgeni rasmi wasikae mbali. Yes.
Wakaribisha sasa watu wa natural hazards, watu wa majanga, watu wa majanga. Kwa dakika 5 tumalize uwasilishaji kabisa, ili tuwaruhusu watu waweze kutoa risala kwa mgeni rasmi. Wale watu wa majanga au natural hazards, karibuni sana kwenye jukwaa. Nendeni.
Hao ni wataalamu wa kubaini kama tetemeko la ardhi linataka kutokea au mwaka huu utakuwa na mafuriko, utakuwa na drought, ukame. Waone hao watakwambia.
Asante sana, waweze kwenda pale mbele kwa ajili ya kusoma risala kwa mheshimiwa mgeni rasmi wa siku yetu ya leo. DJ, wapeleke. Twende, twende, wanatosha hapo. DJ kamata, asante sana.
A speech from Grade 7 to the guest of honor in the 10th graduation of 23rd August 2025. Honorable guest of honor, the director of McDonald Pre and Primary School, the school manager, the school committee, dear teachers, delegates, guests, ladies and gentlemen, good afternoon.
Good afternoon. How are you?
First of all, we would like to convey our gratitude to you for coming to this 10th graduation. All of us know that you have a lot of things to do privately and nationwide. Still, you have agreed to join us today. On behalf of the school administration and our fellow pupils, we say thank you very much. Honorable guest of honor, we started grade 1 in 2019 with 55 pupils, whereby 21 boys and 34 girls. As years went on, some of pupils shifted from our school and others joined to our school. Up to date, we are 52 in number, whereby 22 boys and 30 girls. Honorable guest of honor, we joined here while we were very young and we have grown here. And we say much thanks to our lovely teachers for their parental care for us. They played a big role to our studies through their advice and guidance. Honorable guest of honor, we would like to thank our teachers again for teaching us very well. We are lucky to get competent and efficient teachers who taught us daily, even during the weekend and sometimes during the public holidays. Honorable guest of honor, we stand strongly to wish all the best to our fellow pupils who are remaining here at school. In order to maintain discipline, under determined efforts, punctuality, and hard working, nothing is impossible. Honorable guest of honor, kindly we love to remind our parents to fulfill their duties and responsibilities in education through paying school fees, transport and examination without forgetting to buy school uniforms, exercise books, pens, pencils, and textbooks. Also, our parents would not undermine our teachers' efforts, therefore they should give them the maximum cooperation. As the English proverb says, unity is strength, division is weakness. Honorable guest of honor, we say goodbye to our teachers and our fellow pupils. Although we are leaving, but we shall remember our beloved school forever. We are praying to our God so as our school to be more successful. Honorable guest of honor, lastly, we once again thank you for accepting and honoring our invitation. We wish you every success in your journey from here and great success in carrying your various duties. We warmly welcome you to visit our school again whenever you have an opportunity. And we trust you do not hesitate to do so. This speech is prepared by Standard 7 pupils and presented to you by Nuhu Dani Ngaharo and
Aswila Mohamed.
Thank you.
Shule ya McDonald, meneja wa shule, kamati ya shule, walimu, watumishi wa shule, wageni waalikwa, wazazi, mabibi na mabwana. Kwanza kabisa, tunapenda kutoa shukrani zetu za dhati kwako kwa kukubali kuja kwenye sherehe yetu na kuwa mgeni rasmi. Tunafahamu unayo majukumu mengi ya kiserikali na yako binafsi, lakini Ya uongozi wa shule yetu pamoja na wanafunzi wenzetu wanaobaki, tunasema asante sana. Ndugu mgeni rasmi, sisi wanafunzi wa darasa la saba tulianza darasa la kwanza mwaka 2019 tukiwa jumla ya wanafunzi 55, wavulana 21 na wasichana 34. Kadri miaka ilivyoendelea, wanafunzi walihama na kuhamia hadi leo hii tunamaliza jumla ya wanafunzi 52, wavulana 22 na wasichana 30. Tulikuja tungali wadogo na tukakulia hapa hapa. Tunapenda kutoa shukrani kwa wazazi na walimu kwa malezi yao bora waliotupatia. Ndugu mgeni rasmi, kwa upande wa masomo tunapenda kuwashukuru sana walimu wetu. Tumebahatika kupata walimu wenye weledi na utaalamu wa kutosha. Walimu hawa walitusaidia sana hata baadhi yetu ambao tulikuwa hatujiwezi kimasomo. Walidiriki kutumia muda wao wa ziada kwa ajili yetu. Hatuna cha kuwalipa bali tunawapa shukrani zetu nyingi sana na Mungu awabariki. Kwa namna ya pekee tunamshukuru sana mkurugenzi wetu wa shule hii, na sisi tumepata kukaa hapa kwa muda wote na tumeona manufaa yake. Ndugu mgeni rasmi, tunashauri darasa la saba, darasa la nne mwaka 2026 iwe ni lazima kwao kukaa bweni ili waweze kujifunza vizuri zaidi. Aidha, darasa la sita ambao mwakani wataingia darasa la saba waanze kusoma mapema mwezi wa Septemba mwaka 2025. Rasmi. Kwa upande wa wanafunzi wanaobaki, tunawatakia mafanikio mema na maendeleo mazuri. Tunapenda kutoa wito kwao waendelee kufuata sheria za shule, kufanya kazi kwa bidii, kuthamini masomo na kudumisha nidhamu daima kwa maendeleo yao na ya shule kwa ujumla. Ndugu mgeni rasmi, wazazi nao wasiache kuendelea kuwahudumia watoto wao kwa mambo yote yanayotakiwa shuleni kama vile ada, pesa za usafiri, daftari za kuandikiwa kwa wakati mwafaka. Tunaomba ushirikiano udumishe daima kati ya walimu, wazazi na watumishi wote wa shule, maana wapiganapo fahali wawili zumiazo ni nyika, ambao ni sisi wanafunzi. Pia wahenga walisema umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu. Ndugu mgeni rasmi, hatuna budi kuaga walimu, watumishi wa shule na wanafunzi wote wa shule yetu pendwa McDonald. Japo tutaendelea kuikumbuka shule yetu pendwa na kuithamini. Tutaitangaza shule yetu kwa kwenda kufanya vizuri huko tuendako. Tunaiombea baraka kwa Mwenyezi Mungu ili shule yetu izidi kupata mafanikio daima. Nasi tunaahidi mbele yako mgeni rasmi, mkurugenzi wa shule, meneja wa shule, walimu, wazazi na wanafunzi wenzetu kuwa tutafanya vizuri katika mitihani yetu itakayoanza tarehe 10 mwezi wa 9 mwaka 2025 na kumalizika tarehe 11 mwezi wa 9 mwaka 2025. Ndugu mgeni rasmi, tunakushukuru tena kwa mara nyingine kwa kukubali na kutii wito wetu kuungana nasi leo hii. Tunakutakia kila la heri katika safari yako kutoka hapa na pia utekelezaji mwema katika majukumu yako mbalimbali. Tunakukaribisha tena upatapo nafasi, usisite kuja kutembelea shule yetu. Risala hii imeandaliwa na wanafunzi wa darasa la saba na kusoma kwenu na Asula Mohamed pamoja na
Nuhu Dadi Ngaharo.
Asante. Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki McDonald.
Safi namna hiyo. Asante sana, wanarudi namna hiyo. Asante sana DJ kamatia. Na mwingine angependa kutoa zawadi kwa walimu wote wa McDonald Pre and Primary School. Kwa heshima kabisa, naomba nimuinue meneja wa shule ili aweze kupokea zawadi kutoka kwa mzazi huyo maalum kabisa. DJ, mlete mzazi aje hapa mbele akabidhi zawadi kwa meneja wa shule. DJ, lete mzazi wetu kwa nyimbo nzuri nzuri kabisa namna hiyo. Twende. Zawadi ndio hiyo sasa inakwenda, imebebwa na wanafunzi ambaye ni mhitimu.
Maneno yako na busara zako zimezunguka kichwani mwangu. Popote nilipo mama, unasema na moyo wangu.
Tutamkabidhi maiki, pengine atuambie zawadi gani.
Kwenye mazito na magumu, usia wako ndo ngao yangu.
Namna hiyo anakabidhi kwa meneja kwa niaba ya mzazi wake.
Kwenye kifuatacho ndo fungu langu.
Ungependa kusema zawadi gani?
Ulisema narudi utoto, moyo umeniwaka moto.
Asingependa kusema, na kwa kuwa meneja ana Primary School hapa mbele, Ili zawadi yenu iweze kukabidhiwa kwenu, au kama kuna mwakilishi kwa niaba ya walimu wote. Twende upendo wa wazazi kwa walimu wa watoto wao. Safi. Twende. So beautiful. Usisahau ni mapacha hao. Wamependeza kweli kweli. Namna hiyo, bonge moja la tuzo kwa ajili ya walimu wa McDonald. Asante sana. Yes, safi. Safi. DJ warudishe namna hiyo.
Mdhibiti mkuu ubora wa shule Masasi mji, ndugu Hamisi Chakulya, afisa elimu kata ya Mtandi, waheshimiwa viongozi wa kata ya Mtandi na viongozi wa serikali ya mtaa wa Benako mlioko hapa. Ndugu Jumanne Masangwa, mwalimu mkuu wa shule ya awali na msingi McDonald, wakuu wa shule msingi na sekondari zote mlioko hapa, kipekee yao ya msingi ifikapo mwaka 2026 na wahitimu darasa la saba ambao tarehe 10 na tarehe 11 mwezi wa 9 tunatarajia watakuwa ulingoni, yaani kwenye chumba cha mtihani kuweza kumaliza elimu yao ya msingi. Hayo yote ni Mwenyezi Mungu ndo aliyejalia. Ndugu mgeni rasmi, natoa shukrani zangu za dhati kwako wewe binafsi kwa wepesi wako wa kukubali kupokea na kuendelea kutendea kazi maombi yetu ya kuwa mgeni rasmi katika mahafali hii. Kumbe shule hii ya McDonald unaipenda. Mwenyezi Mungu akulinde na kuhifadhi. Ndugu mgeni rasmi, kufuatana na muda, napenda nitoe kwanza majukumu ya ofisi ya taaluma. Ofisi ya taaluma ina dhima ya kuinua ubora wa taaluma kwa wanafunzi kwa kuweka mifumo, taratibu na mikakati mbalimbali itakayowezeshwa kupata wanafunzi wenye maarifa, stadi, umahiri, uwezo, mtazamo chanya katika kuleta maendeleo ya shule yetu. Maana tunasema Home of Intellectual Pre and Primary School McDonald. Ndugu mgeni rasmi, ofisi ya taaluma ina jukumu kubwa moja ambalo ni la kuratibu na kusimamia ufundishaji, ujifunzaji shuleni, ikiwa ni pamoja na kuandaa na kusimamia taratibu kuu ya masomo, yani General Teaching Timetable, kuandaa na kusimamia mitihani ya ndani pamoja na kusimamia taratibu zote za ufanyikaji wa mitihani ya taifa. Ndugu mgeni rasmi, ningependa nisome mafanikio. Fanikio namba 1. Shule imefanikiwa kuwa na mfumo, yaani mfumo wa kidijitali ambao unawezesha mzazi popote pale kuweza kupata taarifa za mtoto aliyeko shule ya awali na msingi McDonald. Hivyo mzazi imefanikiwa kuwa na McDonald apps ambayo mzazi anaipata kupitia simu yake kubwa, yani simu ya kiganjani. Lakini kwa wale wanaotumia simu ndogo wanapata taarifa za taaluma kupitia SMS, yani ujumbe mfupi. Ikafanye vizuri kidato cha 4, kidato cha 6 na hatimaye elimu ya juu ili kuwasaidie watu wa jamii na familia yako. Ndugu mgeni rasmi, mabibi na mabwana, kwa namna ya kipekee ofisi ya taaluma inapenda kuwashukuru na kuwaheshimu wazazi kwa namna ambavyo mmekuwa mnawajibika juu ya watoto wetu bila kuchoka ili waweze kusoma katika shule hii. Kwa hakika huu uwekezaji ambao umeufanya kwa watoto wenu utawalipa kwa kiwango cha juu kwa miaka ijayo. Nimalizie kwa kusema watoto ni taifa la leo, lakini ni viongozi Wa miaka ijayo. Asanteni sana, asanteni sana. Hii ni taarifa kutoka ofisi ya taaluma.
Asante sana. Sasa kumkabidhi maiki meneja wa shule ili pamoja na mambo mengine atakayoyazungumza atamkaribisha mgeni rasmi aweze kuzungumza baada ya yeye kukamilisha wasilisho lake. Meneja, karibu.
Kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kazi iendelee.
Ndugu mgeni rasmi, awali ya yote napenda kuchukua fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kutujalia uhai na afya njema kutuwezesha kushiriki mahafali ya 10 ya shule yetu. Ndugu mgeni rasmi, tunakushukuru kwa mwitikio wa mwaliko wetu kuwa mgeni rasmi bila kujali majukumu yako ya kazi. Tunasema asante sana, karibu McDonald. Ndugu mgeni rasmi, siku ya leo ni mahususi kwa ajili ya kuaga wanafunzi wa darasa la 7 na kuwapongeza wanafunzi wa awali wataoingia darasa la kwanza mwaka 2026. Ndugu mgeni rasmi, mengi umeyasikia kupitia taarifa mbalimbali zilizosomwa mbele yako, pia kwa vitendo, kwa jinsi wanafunzi walivyotoa mada zao kwa ufasaha kabisa. Hiki ndicho kinachofanyika daima. Matunda ya awali tumeyashuhudia kama taarifa iliyosomwa daima, iliyosomwa kwako. Tumaini njia bora kuto kupoteza tumaini ili kuinuka na kufanya kitu na sio kukaa chini kungojea mambo mazuri yatokee. McDonald oye! Vijana wangu wapendwa, katika safari ya kuelekea kutimiza malengo yenu, nidhamu ni muhimu zaidi. Kwa tafsiri rahisi ni kwamba ili muweze kutimiza malengo yenu katika masomo yenu, lazima muwe na wanafunzi wenye nidhamu na wenye kujituma. Tunatakiwa kujenga sifa na tabia njema ya kuepuka makundi mabaya na vishawishi ili kutimiza safari ya masomo yenu. Ndugu mgeni rasmi, kamati ya shule, wageni waalikwa, wahitimu, nahitimisha kwa usemi usemao, sio kila jambo tutakalolifanya litambulike kirahisi katika maisha haya, lakini tusichoke kutenda mema, tujitahidi kutenda mema na kupanda mbegu njema itakayochanua baadaye. Yawezekana kazi zetu njema huenda zisitambulike kwa sasa, lakini tusikate tamaa. Baada ya kusema hayo, naomba kumkaribisha mwenyekiti wa kamati ya shule ili amkaribishe mgeni rasmi kwa hotuba. Asante sana kwa usikivu wenu. Karibuni tena McDonald. McDonald oye!
Oye!
Asante meneja wa shule, na bila kupoteza muda, kwa kuzingatia kwamba mambo mengi yamekula muda, basi nitumie fursa hii kumkaribisha mheshimiwa mgeni rasmi. Karibu sana madam.
Asante ndugu mwenyekiti wa kamati ya shule, meneja wa shule, lakini pia mbele yetu hapa tunaye mgeni wetu kutoka mkoani, lakini pia tuna uongozi mbalimbali wa kata na mitaa mbalimbali, lakini pia kwa nyuma hapo tunao viongozi mbalimbali wa kidini, lakini pia tunao walimu wetu, uongozi wa shule kwa ujumla wake, tunao wazazi mbele yetu ambao shughuli hii ya leo ni ya kwao, lakini pia kubwa zaidi tunao wanafunzi wetu wanaohitimu leo wa darasa la 4 na wa darasa la 7 na darasa la awali, ambao kimsingi ndio wametuheshimisha leo na kutuwezesha kuwepo mahali hapa. Binafsi kwanza nichukue fursa hii kuwashukuru kwanza kwa kunipa nafasi hii ya kuwa mgeni rasmi kwa siku hii ya leo. Lakini pia kipekee niseme tuna kila sababu ya kumshukuru Mwenyezi Mungu aliye mwingi wa rehema, aliyetujalia pumzi yake na kutuwezesha kuwepo mahali hapa kwa muda kama huu, kwa sababu kimsingi bila uwepo wake, bila nguvu zake, sisi si kitu kabisa. Niende moja kwa moja bila kupoteza muda kwa kuipongeza Wanayoifanya ambayo nadhani kila mmoja wazazi tumesikia. Nimesomewa risala kama sio tano ni nne, ambazo zote zinazungumzia mafanikio ya kitaaluma ambayo kimsingi yanapatikana kwenye shule hii. Na niwaambie tu mafanikio haya si kama yamepatikana kwa kubahatisha, ni kazi nzuri wanayoifanya walimu wetu kwenye shule hii ya McDonald. Lakini pia kubwa zaidi kwa kushirikiana na ninyi wazazi ambao mko mbele yetu na mmeridhia mkaleta watoto ili kusudi waje wasome kwenye shule hii. Kimsingi nawapongeza pia wazazi, kwa sababu pia mngeweza mkasema au mwapeleke shule nyingine, lakini mkaona shule nzuri ya kuwaleta watoto kusoma, mkaona ni shule ya msingi McDonald. Na mimi niwahakikishie kama mgeni rasmi, lakini pia kama afisa elimu wa awali na msingi wa halmashauri ya mji Masasi, niwahakikishie kwamba chaguo lenu la kuchagua shule ya msingi McDonald hamkufanya kubahatisha, mulipambanua kwa kina, mkaona shule peke yake yenye ufaulu mkubwa, si kwa levo ya halmashauri tu, lakini wazazi, mimi niwaambie ni kwa levo ya mkoa kwa ujumla wake, kwa mitihani yote, iwe ya darasa la 4, ya darasa la 7, McDonald inashika nafasi ya kwanza kwa ufaulu wa A, daraja la A kama mlivyosomewa katika risala zote zilizosomwa na mtaaluma wa shule, lakini pia iliyosomwa na meneja wa shule na zingine zilizosomwa pia na wanafunzi. Jitihada hizi ni kubwa zinazofanyika ambazo zimetupelekea kupata matokeo haya. Zifike rasmi kwa walimu wote kwamba kazi yao wanayoifanya ni kubwa. Sisi kama halmashauri, lakini hata na mkoa kwa ujumla wake, tumeridhishwa na kazi yenu, ni nzuri, haina mfano na ni ya kuigwa na shule zingine. Basi nashukuru pia kwa wanafunzi pia kuona hilo, yumkini walikuwa hawajaelewa vizuri kwamba hiki wanachokifanya basi ni cha mfano kwa mkoa, lakini kupitia leo nimewaeleza vizuri kwamba wanafanya vizuri kimkoa na sio kihalmashauri. Kwa hiyo jitihada hizi binafsi mimi sina mashaka nazo, ninaamini kabisa kama mwalimu wa taaluma alivyokwisha kusoma kuanzia mwaka 2016 wanafunzi vipaji wanatoka kwenye shule hii.
Lakini pia wanafunzi wamezungumza kwenye risala yao, lakini pia mwalimu wa taaluma amezungumza, na nikasikitishwa sana, maana wanafunzi walirudia kuzungumza hayo maneno, lakini wanawaambia nani? Wanawaambia wazazi. Nina imani labda akiwa nyumbani hawezi kuzungumza, lakini aliona nafasi pekee ni kuandaa risala nzuri ambayo kila mzazi.
Mengi mengi kwa mkuu wetu, na mwenye masikio amesikia. Basi tukio linalofuata sasa ni tukio la ugawaji wa vyeti, lakini kabla ya hilo tukio tutawaomba wahitimu wote kwa maana ya pre-unit na wale wa class 7 tujiongee hapa mbele, tujipange vizuri, kwa maana wadogo mbele na wakubwa nyuma, tupige picha ya pamoja na mgeni rasmi pamoja na viongozi wenzake wa high table.
Ambayo imenipa ni muda wa kutoa au kuwazawadia watoto wetu vyeti vyao. Pre-unit tuna wanafunzi 38 na darasa la saba ni wanafunzi 52. Napoenda kutoa zawadi hizi zimegawanyika makundi mawili. Kuna vyeti vya jumla na vyeti maalum, yaani vyeti ambavyo wanafunzi waliofanya vizuri zaidi, manake wakaingia mpaka kwenye A bora. Kwa hiyo nitaanza kwa sasa na vyeti vya jumla. Naanza na darasa la awali. Tusikilizane kwa makini, nitakuwa haraka sana. Wale watoto kwa sababu ni wadogo waandae.
Keki pale, aturuki eneo. Changamka hivi.
Ajiandae Clara Seth Nyuta. Ajiandae Anita Arnold Mireni.
Mzazi ni
Abdulatif Rajabu Mabruk.
Shika hapo, shika cheti. Tulia kwanza njomba, sogea, kaa hapo kwenye mstari. Kaa hapo.
Kwenye keki hapo ni chapu Unaweka pesa, unachukua keki.
Kaa kwenye mstari. Eh?
Madam ambaye atakayewaelekeza.
Hapana kusubiri.
Abdulatif Rajabu Mabruk.
Ngoja nipigie simu kuja mwenyewe.
Ajiandae Glory Gwamaka Mwakatobe.
Mwakatobe. Changamka. Huyu hapa.
Mpe mkono.
Ajiandae Krisdauta Chama Okololo.
Okororo, Okororo.
Mzazi wa Abdulatifu.
Ajiandae Katias Mavele.
Anayekuja? Huyu. Wa kiume. Shika.
Wazazi, naomba mtupishe eneo hili hapa. Wazazi mwisho hapa kwenye keki kwenda huku.
Anza kutoa mikono kule.
Wazazi tafadhali.
Blaza.
Tufanyeni ustaarabu, tumalize mapema.
Wakipita waelekeze waanze kutoa mikono kule.
Wewe pisha
Wazazi,
Ngoja ngoja.
mwenzako kwanza.
Eh.
bado tuna vyeti vingine. Ajiandae Raima Idwadi. Ajiandae Raima Karim Bite. Mwingine Rehema Zawadi Sued.
Mwambie yule atakupigia. Tajie tu jina.
Wa kike wa kiume? Anayekuja sasa hivi.
Ajiandae Tayat Ahmad Abdalla.
Huyu. Ah.
Bunda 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 usiinuke bunda.
Nikupe kwenye simu au humu? Mimi sijakuelewa.
Tusogee nyuma.
Bunda.
Ajiandae
Tusogee nyuma.
Au hizi unaziona?
Teresia Charles Mahawa. Ajiandae Tukupasi James
Wewe sema atakupigia,
Achia keki.
Daudi.
watakupigia. Sema atakupigia. Nafasi hapo itakuwa ngumu kupata.
Mwingine Zafaran Omar Kisokile.
Asante mtaaluma.
Ajiandae Zinat
Asante mtaaluma, samahani. Utaratibu unakiukwa na mambo hayaendi sawasawa huku.
Tafadhali wazazi, tafadhali wazazi.
Kama wewe ni mzazi kweli wa mwanafunzi wa Mac Donald, utatii maagizo. Tuendelee mtaaluma.
Asante. Husaina Jafari Fakiri. Ajiandae Catherine John Musa. Ajiandae Evangelista Frederick Mbena.
Anza Evangelista.
Mwingine Fortunata Imani Makunda.
Wapiga picha kaeni nyuma ya mtoa keki.
Chukua hapo, chukua hapo.
Chukua hapo hapo.
Piga picha, piga picha huku. Piga picha huku. Namna hiyo.
Ah, nenda.
Ah, nenda. Shehe.
Geuka huku.
Ah, geuka huko.
Ajiandae Fortunata Imani Makunda.
Tabasamu kidogo. Tabasamu.
Tabasamu kidogo usikasirike.
Haya.
Ajiandae Joyce Sauli Komaje. Mwingine Gift Mikaeli Shitindi. Ajiandae Grace Jackson Majuri.
Yuko bado hajampiga picha?
Yasmin Garus Yusufu.
Basi subirie.
Mama usiende huko, usiende huko kabisa.
Ajiandae Mariam Jackson Owe. Ajiandae Evelina Frederick Mbena. Mwingine Naima Sulayum Abdallah.
Picha ni baada ya keki.
Naima Sulayum Abdallah. Ajiandae Najma Masud Swai. Ajiandae Angel Joseph Taylor.
Unayo?
Mwingine Aswila Mohamed Nkuro.
Nini? Hamna mimi wangu nikiwapata nimeshapata.
Ajiandae Aziza Shabani Mandali.
Tupishe watu. Pisha watu. Ah, tunataka kupiga demo.
Wazazi mbele.
Ah, pita.
Huyu si bado akipita utamwona anapita hapo.
Ajiandae
Ah, sasa
Sasa hapo ukitusukuma hapo
Masria Saleh Said.
akifanya nafasi. Wewe usimalize.
Ajiandae Beti Musa Mahamdi.
Wewe usimalize. Bado dogo mmoja wa kiume.
Mwingine Aisha Nkane Kawanga. Ajiandae Salvatori Mbaraka Mchopa.
Wazazi tafadhali tuzingatie utaratibu.
Mwingine Samba yetu Bernard Chacha.
kama wanawake wenyewe ushaisha.
Jasmine Galos. Namna hiyo wavulana.
Kwa wavulana Collins Grayson. Tulikuwa tunajaribu kumtafuta mvulana lakini bado hawa walikuwa wanang'ara zaidi.
Sawa. Sawa, twende.
Evangelista Frederick Mbena.
Evangelista Mbena. Ndio. Mwingine?
Msichana wa pili ni Nurat. Hapana, samahani MC. Kwa wasichana ni Evelina Frederick Mbena.
Yes. Evelina Frederick Mbena, pacha huyo. Changamka namna hiyo.
Kwa sababu ya mapacha wamenichanganya hata mimi. Ya, wanafanana kila sehemu.
Kuchanganyikiwa woye. Haya, tuendelee.
Kwa wavulana katika masomo ya sayansi ni Fahadi Binadamu Hamadi.
Safi kabisa. Scientist huyo. Aha, kinachofuata.
Kinachofuata
Yes, overall. Twende wa kwanza.
hapa nielezee kidogo.
Sawa.
Kuna mmoja aliingia akiwa baby. Pamoja na kwamba walikuja wageni, lakini bado alikuwa anatoa upinzani kwa wale waliokuja.
Patafanyika mambo mawili tu. Moja, kuna mzazi ana zawadi special kwa mwalimu wa pre-unit. Kwa dakika moja tutamuita hapa mbele aweze kumkabidhi. Mbili, itapigwa disco ya dakika 2 ya kufa mtu. Ya kufa mtu ya dakika ngapi? 2. Tatu, nitakabidhi maiki ili sherehe iweze kufungwa kwa meza kuu. Naomba yule mzazi aliyejiandaa kwa ajili ya zawadi ya mwalimu wa pre-unit aweze kuja hapa mbele. DJ mlete kwa nyimbo nzuri kabisa. Sijaambiwa ni mwalimu gani, pengine niulize ni wote au ni mmoja au mwalimu nani? Mwalimu Clara ameitwa, hayupo. Zawadi hiyo tunakuomba mzazi umkabidhi in private mara baada ya kumaliza shughuli yetu hii hapa. Naomba DJ kwa dakika 2 piga ngoma mchanganyiko kalikali Watu wachangamke, tufunge sherehe tukabidhi pale. Twende DJ, na kuaminia huwezi kuniangusha. Twende namna hiyo. Piga ngoma zao zile zile wanazozitaka zile. DJ, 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 kamata kwanza. Tunafunga sherehe ili mziki uendelee.
Asante sana MC, asante mno. Ndugu mgeni rasmi, meza kuu, wageni waalikwa, mabibi na mabwana. Kwanza niseme kwamba nawashukuru sana kwa ujio wenu. Niwashukuru pia kwa utulivu mkubwa ambao mmeuonesha kuanzia mwanzo wa shughuli hii mpaka kufikia sasa. Lakini pia niwatangazie wazazi wenye watoto wao ambao ni wahitimu hapa kwamba tunapaswa tuelekee kule kwenye dining hall DH kwa ajili ya upataji wa chakula. Lakini pia nitumie fursa hii kuwaasa wazee au wazazi au walezi wenye hawa wahitimu kwamba tukafanye chini juu tuhakikishe kwamba hawa watoto tunawaendeleza kupitia pale ambacho wamekipata hapa Mac Donald. Baada ya kusema hayo, niseme kwamba shughuli hii imehitimishwa rasmi na Mwenyezi Mungu awabariki mno.
Asante sana wazazi wote na watoto wao wataelekea kwenye dining.